Naam, kabla hatujaingia katika masuala mapya, nitapendelea kukamilisha jawabu ya suali lililokuwa linahusu itikafu katika wiki iliyopita. Muulizaji alisema pia katika suala lake, itikafu msikitini ni mwezi wa Ramadhani peke yake, siku 10 za mwisho, au mwezi wowote na wakati wowote? Jawabu ni kwamba itikafu inaweza kufanywa wakati wowote, yani siku yoyote na mwezi wowote, isipokuwa inapasa izingatiwe sharti ya saumu kwa wale ambao wameshurutisha saumu, kama tulivyosema katika kipindi cha wiki iliyopita kwamba wenye ilmu wameikhtilafiana kuhusiana na sharti ya saum, na tukasema walioshartisha saum ni madhhab ya Al-Maliki, yani Al-Malikia, pamoja na madhhab ya Kibadhi. Ama Al-Hanafia wameshurutisha saum katika itikafu ya wajib, kama mfano mtu kaweka nadhiri, ndio wameshartisha saum. Lakini itikafu iliyokuwa ya tatawu au ya kujikurubisha mtu bila kuwa imemwajibikia hawashurutishi saum. Kwa hivyo wao kama madhhabi ya Kishafi na madhhabi ya Al-Hanbali hawashurutishi saum. Kwa hivyo wamesema wakati wowote, hata usiku anaweza mtu kufanya itikafu usiku peke yake. Lakini kwa madhhabi ya Maliki na vile vile madhhabi ya Kibadhi, kwa vile wanashurutisha saum, basi itikafu lazima iwe mchana. Na kwa madhhabi ya Kimaliki uchache wa itikafu ni usiku na mchana. Kwa hivyo kwa wao muda mchache wa kufanya itikafu ni mchana mmoja na usiku mmoja, wakati kwa madhhabi ya Kibadhi muda mchache ni mchana mmoja mzima, kwa vile saumu inamkinika kufanywa mchana pasina usiku. Lakini bila shaka kama tulivyosema, mtu anatakiwa kama anataka kufanya itikafu mchana mmoja aingie kabla ya kuadhiniwa adhana ya alfajiri, kwa sababu ikiadhiniwa adhana ya alfajiri ndio mchana unakuwa umeanza. Kwa hivyo aingie kabla ya adhana alfajiri, atoke baada ya kuadhiniwa adhana ya magharibi, kwa maana anaweza kusali magharibi halafu akatoka katika itikafu. Na kwa madhhabi ya Kimaliki wanashurutisha mchana na usiku, kwa hivyo aingie kabla ya kuadhiniwa adhana ya magharibi, kwa sababu usiku unaanza jua linapokuchwa na adhana ya magharibi ni linapokuwa jua limeshakuchwa. Kwa hivyo anaingia kabla ya adhana ya magharibi mpaka siku ya pili itapoadhiniwa magharibi, ndiyo itakuwa itikafu yake imemalizika, na bila shaka atasali magharibi halafu ndio atatoka msikitini. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo linapasa lizingatiwe, lakini siku yoyote katika mwezi wowote watu wanaweza kufanya itikafu, na kwa maana hiyo siku ya Idi haitowezekana kwa vile imekatazwa kufunga kwa mujibu wa wanaoshurutisha saum. Na tumesema vile vile hii kauli ya kushurutisha saum ndiyo amerajih au ameipa uzito Ibn al-Qayyim katika kitabu chake Zad al-Ma'ad, na akasema vile vile ndiyo ambayo ameichagua na kuipa uzito Ibn Taymiyyah, na akainasibisha Ibn al-Qayyim kwa jumhur as-salaf, yani wengi katika as-salaf ambao ni masahaba na at-tabi'in, na inasemekana kwamba hiyo ndio kauli ya Bibi Aisha radhiyallahu anha, na vile vile imepokewa kwa Ibn Abbas na Ibn Umar, na ndio kauli ya Urwa na Zuhri kama alivyosema Sheikhuna al-Allama Al-Qannubi hafidhahullah wa ra'ah. Bali hii kama inavyosemekana ni riwaya moja Katika riwaya mbili kutoka kwa Imam Ahmed. Yani hata Imam Ahmed kuna riwaya kwamba yeye kachagua kauli ya kushurutisha saum, na kuna riwaya iliyokuwa mashuhuri zaidi katika yaliyopokewa kwake ni kwamba ashurutishi saum. Kwa hivyo inapasa izingatiwe sharti ya saum kwa wale ambao wanataka kufanya miezi mingineyo ilikuwa sio ya Ramadhani, kwa mujibu wa wanaofuata kauli ya madhehebu ya Maliki na vile vile madhehebu ya Kibadhi. Lakini bila shaka itikafu katika mwezi wa Ramadhani ndio ina fadhila zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aghlabu au wakati wote alikuwa anafanya itikafu katika mwezi wa Ramadhani. Kwanza alikuwa anafanya katika kumi la mwanzo, akajiwa na Jibril alayhi salam akamwambia kile unachokitafuta kiko mbele yako, na alikuwa anafanya itikafu kwa ajili ya kutaka kusudufia Lailatul Qadr. Akaifanya itikafu katika kumi la pili, na akajiwa na Jibril alayhi salam, yani mara nyingine alifanya kumi la pili, Jibril alayhi salam akamwambia unachokitafuta kipo mbele yako, na kwa hiyo akafanya itikafu katika kumi la mwisho, na akaendelea hivyo hivyo, yani kila mwaka kufanya itikafu katika kumi la mwisho la Ramadhani. Lakini hata hivyo ilitokezea mara moja wake zake walipokuwa wakishindana kutaka kuwa pamoja naye katika itikafu yake, kaanza mmoja kuja kufunga stara katika maguzo ya msikitini, kujiwekea kama kichumba katika msikiti cha stara, kaa itikafu pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wengine walipomuona wakawa na wao vile vile wamekuja, kila mmoja anajifungia kichumba chake kwa nguo katika msikiti. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupendezewa kuona wanashindana, na bila shaka akaona pengine inaweza kuwa hapana ikhlasi, wanataka kushindana, na kwa hiyo akatoka katika itikafu yake katika mwezi ule na hakuendelea mpaka ilipomaliza Ramadhani, ndio akafanya itikafu katika mwezi wa Shawwal, nasemekana katika kumi la mwanzo, na bila shaka itakuwa sio siku ya mwanzo ya Eid, siku ya mwanzo ya Eid, kwa sababu haifungwi, na kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa mara zote akifanya itikafu anakuwa amefunga, na kwa hiyo akafanya katika mwezi wa Shawwal na alikuwa vile vile amefunga alayhi salatu wassalam. Na hii ndiyo sababu ya kukhtilafiana maulama kuhusiana na sharti ya kufunga. Wanaosema kwamba inashurutishwa funga katika itikafu wamechukulia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupokewa kwamba akafanya itikafu bila ya kufunga, ilikuwa kila anapofanya itikafu anakuwa amefunga. Na waliosema kwamba ishurutishwa wanasema hiyo imesudufia tu, yani sio kwamba ni sharti. Vile vile wanaoshurutisha kufunga wanasema itikafu imetajwa katika aya moja na saumu, imetajwa pamoja na saumu. Kwa hivyo hiyo inaashiria kwamba itikafu inashurutishwa funga. Bali zimekuja riwaya vile vile kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na vile vile kutoka kwa masahaba ambazo zinashurutisha saumu na ziko nyingine hazishurutishi saumu. Kwa hivyo ndio ikaja hii khilafu kuhusiana na sharti ya sauma. Kwa hiyo kwa ufupi, inafaa kufanya itikafu katika mwezi wowote, lakini izingatiwe kwa wale ambao wanafuata kauli inayoshurutisha saum kwamba iwe ni siku ambayo inafaa kufunga, na vile vile muda vile vile unapasa uzingatiwe, kama tulivyosema, wanaoshurutisha saum kama madhhabi ya Al-Maliki na Al-Ibadhi wanashurutisha kwa uchache iwe mchana mmoja kwa madhhabi ya Kibadhi, na kwa madhhabi ya Kimaliki iwe mchana na usiku kama ilivyotangulia. Ama madhhabi nyinginezo Shafiia na Al-Hanabila Na vile vile na Alhanafia kwa saumu itikafu ilikuwa sio ya wajib, hawashurutishi saumu, na kwa hivyo mtu anaweza kukaa hata muda mchache, hata ikiwa ni usiku au wakati wowote. Wallahu aalam.